Niwashukuru sana ndugu zetu wa Kura Food kwa kuamua kuja kuweka kiwanda hiki hapa Kisarawe. Kwa hiyo sisi tunawaombea ili muendelee kuboresha na kuongeza uwekezaji hapa, lakini vile vile tunawaomba yale ambayo yanaweza yakafanywa na jamii ya Kisarawe yafanywe na jamii ya Kisarawe. Yule translator sijui yuko wapi yule. Nataka akae pale ili amwambie mwekezaji ninachotaka kusema. Nataka nimwambie kwamba sasa pale tumeona wana zile flavor ambazo wanaziimport. Ni mambo ambayo ndugu zetu wakiwezeshwa wataweza kuzifanyia kazi na wakawa sehemu ya uendeshaji wa kiwanda, kwa sababu ni flavor za nyama ambazo zinawekwa kwenye noodles. Kwa hiyo kama namna ya CSR kwa jamii au namna ya uwezeshaji ili wanakisarawe na wenyewe waendelee kunufaika, basi mnaweza mkaweka mekanizmu ambayo vile vitu ambavyo wanaweza kushirikishwa kuzalisha wakajengewa uwezo, basi na wenyewe wanazalisha, wao wanapata, nyie mnapata, na jamii hapa vile vile inapata, na wote tunasonga mbele kwa pamoja, ili wananchi waweze kutambua fursa na kuwawezesha kupitia njia mbalimbali ikiwemo fursa za mikopo ambazo zipo ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Mimi nikuhakikishie mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Waziri, hatutawaangusha. Tumejipanga vizuri, tunaenda kuongeza kwa kasi kubwa idadi ya viwanda. Mheshimiwa Waziri, tulikubaliana kufanya rebranding ya wilaya hii. Wilaya ya Kisarawe ilikuwa ikijulikana pamoja na mambo mengine, mabingwa wa kukata mikaa na kuharibu mazingira na kuni, na ndio ilikuwa business model kubwa ya sehemu ya mapato ya halmashauri. Lakini sasa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Waziri, ni wilaya yenye uwekezaji mkubwa. Na niseme tu Mheshimiwa Waziri, ukiangalia takwimu tulizozipata ni kwamba wilaya hii ukizungumzia kaolin ndiyo the largest deposit ya kaolin nadhani duniani, lakini the best high quality kaolin iko hapa Kisarawe. Yote hii imejaa madini mazuri. Kwa hiyo ni sisi tu tujipange, tuone namna gani tufanye.
Mheshimiwa Waziri, wilaya imeendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji kwa kuhakikisha huduma muhimu na za lazima zikiwemo maji safi na salama, umeme zinapatikana katika kata zote 17 za wilaya ya Kisarawe. Licha ya uwepo wa changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza ambazo zimeendelea kutatuliwa, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuleta pesa nyingi sana Kisarawe. Mheshimiwa Waziri, serikali kupitia taasisi zilizopo imekuwa ikitoa msaada wa utatuzi wa haraka pale zinapojitokeza changamoto kama vile maji, hitilafu na umeme ambazo hushughulikiwa mapema ili viwanda vyetu viweze kuzalisha. Tunawapongeza sana DAWASA, RUWASA, TANESCO wanafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Waziri. Changamoto ya umeme ni ile ambayo inatokea kwetu sisi huku mkoa wa Pwani. Wananchi wengi wanachoma misitu na miti, kwa hiyo zile nguzo zinakuwa zinadondoka mara kwa mara. Lakini kingine ni ubadilishaji wa vifaa vya nguzo za umeme na mitambo ambayo inapelekea kidogo kuwa na changamoto, lakini taasisi zetu nafanya kazi nzuri sana.